Ufuatao ni wasifu wa maisha ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai. Job Yustino Ndugai ni mwanasiasa kutoka Tanzania ambaye amehudumu kama spika wa bunge tangu mwaka 2015. Kabla ya hapo, alihudumu kama naibu spika wa bunge tangu mwaka 2010. Job Ndugai alizaliwa Januari 21 mwaka 1963. Alipata elimu ya msingi kutoka shule ya msingi Mtare kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1997. Alianza elimu ya sekondari ya Kibaha mwaka 1978 hadi mwaka 1981 na kumalizia shule ya sekondari Old Moshi kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1984. Job Ndugai amesoma stashahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka chuo cha Mweka kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1988. Kisha shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam toka mwaka 1989 hadi mwaka 1993. Job Ndugai amesoma postgraduate kutoka chuo cha kilimo nchini Norway kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1995 na kusoma shahada ya umahiri kutoka chuo hicho mwaka 1995 hadi mwaka 1996. Safari yake ya elimu iliishia Eastern and Southern Africa Management Institute ambapo alisoma shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara toka mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Amekuwa mbunge wa Kongwa kwa miaka 25 sasa toka mwaka 2000 na ameshika nafasi mbalimbali ndani ya kamati za bunge. Job Ndugai alichaguliwa kuwa spika wa bunge Novemba 17, 2015 baada ya kupata kura 254 kati ya kura 365 na mpinzani wake Goodluck Ole Medeye kutoka Chadema akipata kura 109 huku kura mbili zikiharibika. Katika uongozi wake wa bunge, mambo kadhaa yameibuka mjadala mkubwa ikiwemo sakata la wabunge 19 wa Chadema wanaodaiwa kuvuliwa wanachama wao na kuhojiwa kwa baadhi ya wabunge akiwemo Josephat Gwajima na Jerry Muro kwa madai ya kushusha hadhi na heshima ya bunge. Suala jingine ni kumtaka mmoja wa wabunge aliyedai amevaa nguo zisizo na stara kutoka ndani ya ukumbi wa bunge. Uamuzi huo ulikosolewa vikali, wakosoaji wakieleza kwamba vazi la mbunge huyo halikuwa na tatizo. Na hivi karibuni alizua mjadala tena na kusema Tanzania haitakiwi kukopa ili kufadhili miradi ya maendeleo. Mbali na ubunge, amefanya kazi sehemu nyinginezo ikiwa Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba la Selous na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI. Mnamo Januari 6, 2022, Job Ndugai alijiuzulu nafasi ya uspika kutokana na sababu binafsi kwa hiari yake. Agasti 6, 2025, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alipotangaza kifo cha Job Ndugai kilichotokea jijini Dodoma. Na ofisi ya bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu bado inaendelea na taratibu na mipango ya mazishi. Kwa hivyo taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Hii ni Ayo TV. Tafadhali endelea kutufuatilia zaidi kwa ajili ya kupata update zinazoendelea kuhusiana na msiba wa aliyekuwa spika wa Bunge la Tanzania, Job Ndugai.